Leo unaitwa nje.
Sawa.
Kakako alikuwa anakuambia nini?
Tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida mama. Stori za kawaida. Mama. Unapika nini?
Ugali.
Mama, ugali tena na leo jamani.
Yaani wewe una kazi wewe. Yaani huyo mkwe wangu atake kuja kukupata wewe. Kazi anayo. Ha?
Lakini mama, jana tu usiku tumekula ugali.
Kwa hiyo ina maana leo tusile tena, si ndio?
Mama, sile ugali.
Kama uli basi. Kuna mtu lazimishwa kula.
Mama. Naomba niongezee na kachukue chips.
Hilo ndio lilo liacha. Kachukue pale. Na ukisha kula upike. Maana mtoto amezidi sana uvivu wewe.
Nitapika tu. Asante mama.
Si ndio maana unafumuka ovyo. Shauri yako.
Kwa hiyo nenda kaongee naye wewe, huenda atakuelewa. Kwa sababu mimi nimejaribu kuongea naye lakini hataki kabisa kunisikiliza. Hata kama mimi na yeye tumegombana, lakini anachotaka kunifanyia sio kabisa. Jamii ilikuwa ikijua mimi na yeye ni marafiki. Kwa kweli mimi nakuomba sana, nenda kaongee naye kwa kina sana. Huenda akabadilisha mawazo na mimi nikawa na amani ndani ya nafsi yangu.
Basi Lai, tusilie. Mimi nimekuelewa. Nitaenda kuzungumza na Velo ili asifanye ambacho anataka kufanya. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana kwa hilo.
Kesho nahitajika kazini. Lakini madhali wewe upo hapa, nadhani hakuna kitakachoharibika.
Usijali kaka, kila kitu kitaenda sawa. Vipi?
Unajua nampenda sana mdogo wangu. Ukizingatia sisi tumezaliwa wawili tu kama macho. Baba yetu kabla hajafariki alikuwa ananisisitiza sana kumuongoza na kumsimamia na kuhakikisha anaenda katika njia iliyo sahihi. Na siku zote baba yetu alikuwa anasisitiza kwamba tunapokuwa na familia tuwalee na kuongoza kulingana na mila na desturi zetu za Waafrika. Kwa sababu tukiendekeza sana usasa tutapoteza asili yetu. Na tutabaki kuwa watumwa wa fikra.
Ni kweli unachokiongea.
La, hapo nakumbuka. Kuna sehemu nataka niende nikabadilisha nguo.
Sawa bwana.
Wewe unafanya nini?
Ha? Kwani vipi?
Au unamsubiri bwana wako?
Kwa hiyo na mimi mtu wa mabwana sana, si ndio?
Niambie unafanya nini?
Nilikuwa namsubiri rafiki yangu.
Yule jamaa nilomtoa bali bwana wako.
Nini? Jamaa gani? Bwanangu na uhakika ulinipa wewe bwana.
Sasa wewe jifanye mjui, akutie mimba unisingizie mimi.
Yaani mtoto wa kiume kweli anafanya ujinga gani mpaka anajikata kweli mkono kwa sababu ya mwanamke? He? Kabisa kabisa mtoto anajikata kabisa kwa ajili ya mwanamke. Mimi enzi za ujana wangu sijafanya ujinga kama huo. Ha! Sasa picha ile amebandika anachapua tu kuta za rangi zangu humo ndani kwa sababu ya masigara yake. Angalia na mapisi yale pale ya masigara. Ananichafulia tu mimi ndani. Wewe Vero. Vero. Ha! Hawa watoto sasa imekuwaje humu ndani? Ha! Ila dawa yenu inachemka. Dawa yenu nasema inachemka.
Wewe boya, unasubiri nini hapa?
Kwani vipi?
Kumbona unatumia usigeli wetu eh? Maana amekuwa tulii nyumbani. Akitumwa akienda kununua mahitaji na kutumia muda mwingi, kumbe anakuwa na wewe.
Heshima ni kitu cha bure. Jiheshimu na wewe uheshimiwe, sawa? Alafu kwa nini una uchungu sana na usigeli wenu? Kuna kitu gani kinaendelea kati yenu?
Kinachoendelea kuhusu nini? Wewe unafahamu unaweza kutembea na usigeli mimi?
Sasa nini kinakuuma sana?
Yule ni mfanyakazi wetu. Lazima nijue nyendo zake. Kumbe wewe unatembea na Maimuna wewe.